E bana, leo tuko na Imani Plumbing Water Point ambao ni mafundi wanaojihusisha na plumbing services. Huduma ambazo wanazitoa ni kufunga mifumo ya maji moto na maji baridi, lakini pia wana huduma solar heat system. Wanatengeneza mashimo yasiyojaa ambayo wenyewe kitaalamu wamesema wanayaita biodigester solution. Pia wana huduma rain gutters na kufanya services mbalimbali. Kwa wale wakazi wa jiji la Dar es Salaam, fika pale Ukonga Mombasa, utaweza kukutana nao, lakini pia ni vyema zaidi ukawasiliana nao kupitia simu namba 0718140594. Je, kwa wale ambao wako nje ya Dar es Salaam pia huduma ndo hizo hizo ambazo unaweza ukapiga tu simu namba 0718140594 ili Imani Plumbing Water Point waweze kukuhudumia ipasavyo. Basi nao wananipa nguvu ya kuendelea mbele.
Siwalaumu waandishi waliochukua kauli ile na kuiandika vyema na kuiweka front pages. Siwalaumu wataalamu wa soka waliokubaliana na kauli ile. Niliowalaumu ni wale walionunua pikipiki kutoka India na kuhitaji liwe Mercedes Benz. Walipigana sana, lakini kauli ya Mzaramo yule ilikuwa na maana kubwa sana. Bahati mbaya katika dunia yetu hii ya kutangulia miguu badala ya kichwa hatuiamini. Dunia yetu hii ya kuchukulia poa wala hatukumwelewa kwa lolote. Katika dunia yetu hii hii tumetoka mbali sana. Safari yetu ilianzia mbali. Wale wananchi kutoka nchi ya kijani ipatikanayo kwenye bara la kusadikika walivaa jezi ya Wazambia wakaenda uwanjani na kuimba nao. Wale wananchi kutoka nchi ya kijani wakaenda mpaka Nigeria wakavaa jezi zao na kuimba nao, lakini mwishoni ikageuka lawama kubwa. Walichagua fisi wawalindie mbuzi wao. Baada ya mbuzi kuisha, walitaka kuhoji nini? Baada ya msimamo wa makundi klabu bingwa Afrika kutoka, ni nchi hii hii ikaona hii ni hadithi ya Mtume Petro kujenga mwamba juu ya kanisa. Waliona ni hadithi ya Nabii Eliya juu ya Mungu wa kweli ni yupi. Kifupi, hakuna aliyempa nafasi Simba kwenye ile nchi yao ya kijani. Kwa heshima ya muda na itifaki kuzingatiwa, waliimba nyimbo nyingi za mapambio na kusifu. Walipewa kila sifa El Ahly, walipewa kila sifa AS Vita, na mwisho kila jema kwa El Merreikh. Uzuri wa watu wale wa nchi ya kijani, wanapenda sana kuchimba dawa katikati ya safari, lakini mmoja akasema wanapenda pia kuiona miti ikirudi nyuma katikati ya safari. Basi katikati ya safari, enyi watu kutoka nchi ya kijani, gari litasimama ili mchimbe dawa. Lakini wakati mnashuka kuchimba dawa eneo hili, tafadhali msiende mbali, ni porini hapa na kuna simba wakali sana. Msiende mbali sana jamani, msiende mbali kwa kuwa hatutaki kuwapoteza. Tunataka mfike mwisho wa safari na kushuhudia mambo kadhaa. Lile kanisa limejengwa juu ya mwamba bwana, kama ambavyo hamkutarajia, lakini limetimia. Kwenye ujenzi ule, Joash Onyango alikuwa ameshikilia pesa za vibarua. Hakuwa na utani, bila ndoo 50 za kokoto hupati posho. Muulize Walter Bwalya, kijana kutoka ng'ambo na ndoo zake 5, aliondoka bila posho. Kwenye ujenzi wa kanisa lile alikuwepo injinia Tadeo Lwaga. Kazi yake ilikuwa ni kuhakiki simenti na mchanga vipo sawa. Muulize Ayman Ashraf wa El Ahly, atakupa majibu. Aliweka simenti ndogo na mchanga mwingi na akaondoka Misri bila posho yoyote. Niwaambie haya wakati tunaelekea kwenye uzinduzi wa kanisa juu ya mwamba. Kwenye ujenzi wa kanisa lile alikuwepo Louis Mixon. Kazi yake kubwa ilikuwa ni mapambio na nyimbo za kusifu. Alihakikisha vijana wanacheza na kufurahi. Alihakikisha kikombe cha uzima hakikwepeki na wakakaa na kunywa wote. Kulikuwa na mambo muhimu kwenye ujenzi wa kanisa na yeye alikuwa sehemu muhimu sana. Enyi watu kutoka nchi ya kijani, mkiniuliza kuhusu Mohamed Hussein, ni mtoto mdogo ila hawakumnyima mapigo. Kuhusu Clatous Chama, alikuwa mtoza ushuru tu, yaani wafanyakazi kutoka hizo timu zote kodi walikuwa wanalipa kwenye miguu yake. Kuhusu Chris Mugalu wala sina comment, ila alikuwa ni mzee wa kanisa na busara nyingi. Mkubwa Jalala huyu alikubali maneno yenu yote. Labda wakati mmemaliza kuchimba dawa na tunataka kuianza safari yetu upya, nanyi basi yafuateni mawazo yenu. Kubalini wale wapo mbali, wale ni wadogo zenu na mkubwa hakosei. Basi kaeni nao chini, wawape mbinu za ushindi. Ni ruksa kuwafinya kama wataleta ubishi.
Ni makala hiyo ambayo imesomwa kwako na mwenzi.